إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على Muhammadin وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah. Na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah aliyetupa taufiki ya kufunga Ramadhani kwa lengo la kumtii yeye na kujisogeza kwake na kutengeneza mioyo yetu na miili yetu ili iwe mizuri kama ambavyo Allah alitaka tuwe katika hii dunia. Na pia Ramadhani hiyo hiyo kufunga huko kuwe ni mazoezi ya kuitekeleza miamala yetu ya kila siku kama Allah anavyotaka. Tunamshukuru Allah kutupa taufiki pia katika Ramadhani tukasimama tarawehe kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ili tupate kufikia zile fadhila na tuipate Lailatul Qadr ambayo malipo yake ni malipo bora kuliko ya ibada za miezi 1000. Tunamshukuru Allah pia kutupa taufiki ya kuswali Idi baada ya Ramadhani, kudhihirisha furaha zetu baada ya kufunga na kuonyesha shukrani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya Ramadhani aliyotupa, na tupate kujisogeza pia na kuwatii vizuri wazazi wetu, na tukapata vile vile kuwaunga ndugu zetu, kuwafanyia wema, tukawa tumeweza kusogeza yale mahusiano ya karibu na ndugu zetu. Ndugu zangu, kwa hakika tulikuwa katika Ramadhani kama vile tuko kwenye chuo kikuu cha kutengeneza mioyo yetu na miili yetu, na kwa hakika tulifanikiwa kuingia kwenye darasa hizo na tukazikamilisha na tukapata shahada. Sasa basi, baada ya kumaliza darasa hizo na kupata shahada, juhudi zote hizo ndio ziwe zimekwisha kwa kumalizika Ramadhani. Juhudi za masomo mazuri yale tuliyokuwa nayo ndani ya Ramadhani, kwa kuwa Ramadhani ndio imekwisha, basi masomo yale yote hayana kazi tena. Tutakuwa tumepata shahada, tumezitungika ukutani, tunazifurahia. Nilipata shahada ya kufunga Ramadhani, iko kwenye ukuta. Ndilo lengo hilo? La, lengo lilikuwa si hilo la kufunga. Lengo la saumu lilikuwa ili tufaidike Kwa mazoezi yote tuliyoyapata ndani ya Ramadhani tupate faida za kutufaa hapa duniani na kesho akhera. Na hivyo ndivyo alivyobaini Allah lengo hilo katika aya ya kufunga aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kumefaradhishwa kwenu kufunga kama kulivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu, ili mfikie kuwa wacha Mungu, mjikinge na adhabu yake Allah kwa kufuata maamrisho na kuacha makatazo. Hilo ndilo lililokuwa lengo la kufunga. Kwa hiyo ilikuwa Ramadhani ikimalizika tuwe tumefika kwenye lengo hilo. Ndugu zangu, katika Ramadhani tulifanya mazoezi makubwa ya kudhihirisha mafuhumu ya dini. Neno dini hili tunalozungumza, mi dini yangu Muislamu bwana, mi Muislamu, mafuhumu yake ilikuwa inaonekana ndani ya Ramadhani. Ile Ramadhani ndio inaonyesha mafuhumu ya kuwa dini yangu mimi ni Muislamu, ilikuwa inaonekana ndani ya Ramadhani. Vile ndivyo inavyotakiwa iwe. Tulikuwa tukiona kwa macho na kusikia kwa masikio uhakika wa dini. Uhakika wa dini ndivyo vile ulivyokuwa ukionekana ndani ya Ramadhani katika maisha yetu ya kila siku. Yale tuliyokuwa tukiyatekeleza ndiyo maana ya dini. Tulikuwa tukiswali kwa wakati, kwa jamaa, tukitoa sadaka, tukisoma Qur'ani sana, tena kwa kuijali, tukiunga udugu sana. Tulikuwa tunaogopa kusema uongo kabisa. Tulikuwa tunaogopa ubabaishaji katika mambo yote ya maisha. Tulikuwa tunaogopa dhulma za kila namna. Tulikuwa tunaogopa kuzini, tunaogopa kuiba. Yote hayo ni katika kufuata mwongozo wa Mtume kudhihirisha dini. Mtume aliposema, man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, yule ambaye hatoacha uzushi kwenye maneno yake na uzushi katika maisha yake ya kizushizushi ya kitapeli, basi Allah hana shida ya yeye kuacha kula kwake na kuacha kunywa kwake kwa kudai amefunga. Tuliliogopa hilo, tukadhihirisha dini kweli. Ile ndio dini inayoitwa Uislamu, ile iliyokuwa ikionekana katika Ramadhani. Yale yote tuliyokuwa tukiyatekeleza katika Ramadhani na yale yote tuliyokuwa tukiyakimbia katika Ramadhani ndiyo mafuhumu kabisa ya maisha yetu ya dini tunayotakiwa kuishi kila siku. Kama hivyo ndivyo Ramadhani imekwisha. Nini sasa baada ya Ramadhani? Baada ya Ramadhani ni kila wakati ujikumbushe ulivyokuwa ukiishi katika Ramadhani, kuendelea kuishi na maisha ya namna ile. Kwani kama Ramadhani imekwisha, Allah mwingi wa huruma, Allah ambaye ndiye msimamizi wa kila kitu, Allah anayetukagua mambo yetu, yeye hajakwisha. Huwa al-hayyul qayyum, yuko hai daima, anasimamia mambo siku yote, yupo siku zote anasimamia. Allah anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, bali mumechagua sana na mmetanguliza sana mbele haya maisha ya dunia kwa sura yoyote yanayokujieni, lakini akhera ndiyo bora na ndiyo yenye kudumu. Ndugu zangu, mmoja katika wema wetu waliotangulia alisema maneno haya, bisal qaum alladhina la ya'rifuna Allaha illa fi Ramadhan, watu wabaya sana Ni wale ambao hawatomtambua Allah na kumjua ila katika Ramadhani. Hao watu ni wabaya sana. Ikiwa Allah hajulikani ila katika Ramadhani, na Ramadhani ikiisha basi hafahamiki tena, basi hao watu ni wabaya. Mungu atujalie tusiwe katika watu hao. Ndugu zangu, hizi nafsi zetu zinahitaji juhudi ya endelevu, juhudi endelevu, juhudi ya kuendelea kila wakati, kuwe kuna juhudi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeziumba anatuambia maneno hayo, inna nafsa la ammaratun bisui illa ma rahima rabbi, hakika nafsi ni yenye kuamrisha mabaya ile ile ambayo Allah ameirehemu tu. Nafsi tabia yake ni kuamrisha mabaya ila ambayo Allah ameirehemu. Sasa ni ipi ambayo Allah ameirehemu katika hizi nafsi zetu ambayo Allah ameirehemu ikawa sasa haipati tena kuamrisha mabaya? Ni hii Allah anaibaini, anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale wenye kufanya juhudi kwetu tutawaongoza njia zetu. Wale wenye kufanya juhudi kwetu tutawaongoza njia zetu. Kwa hiyo ni sharti tufanye juhudi. Tukifanya juhudi Allah hutuongoza. Tukifanya juhudi Allah hutuongoza. Tusipofanya juhudi Allah anatuacha. Kwa hiyo nafsi siku zote zinahitaji juhudi mustamir. Siku zote juhudi zinatakiwa ziwe zipo. Ndugu zangu, ikiwa tumeiaga Ramadhani, je, ina maana ndio tuage na milango ya kheri yote tuliyokuwa tukiifanya? Katika Ramadhani tulikuwa tukifanya juhudi za mazoezi ya kufungua kila mlango wa kheri unaojua. Kila mlango wa kheri tunaojua ndani ya Ramadhani ilikuwa mtu anaufungua. Kama alikuwa mzito kutoa sadaka anatoa. Alikuwa mzito kusema kweli anasema. Alikuwa tabia yake kutukana anaacha. Kila mlango wa kheri tunaojua kwenye Ramadhani tulikuwa tunajitahidi kuufungua na tuliweza. Sasa kama Ramadhani imekwisha, ndio tuifunge milango hii ya kheri? Hapana. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anatuambia hivi, ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla, amali inayopendeza sana kwa Allah, katika amali zinazopendeza sana mbele ya Allah ni zile zenye kudumu hata kama zinaonekana ndogo ndogo. Kama una amali nzuri ulikuwa unaifanya hata kama ni ndogo, dumu nayo. Kwa hiyo tujikumbushe, Ramadhani nilikuwa sura yangu ni ipi? Yale mazuri niliyokuwa ninayafanya katika Ramadhani siachi, basi dumu na hayo hata kama yalikuwa ni madogo madogo, usiache kabisa. Hatutakiwi kuacha mazuri tuliyokuwa tukiyafanya ndani ya Ramadhani. Hivi ndivyo tunavyotakiwa tuitambue Ramadhani tuliyokwisha iaga. Tumeiaga, lakini hatujamwaga Mungu wala hatujayaaga yale matendo mazuri tuliyokuwa tukiyafanya. Allah atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'na bi sunnati nabiyihil karim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Ndugu zangu, wanazuoni wetu wanatuambia maneno haya katika alama za kuonyesha mtu saumu yake ilikubaliwa. Yaani mwenyewe kila mmoja ujikague, hivi saumu yangu mimi mbele ya Allah ilikuwa ina thamani? Nimepokewa? Hapo tathmini, yani tuipate wenyewe katika alama za kutafuta wewe saumu yangu ilipokewa ni hii, ni pale ambapo Ramadhani ikiondoka mtu huyu amekuwa bora kuliko alivyokuwa mwanzo. Hii inampa picha hata saumu yangu ilipokewa.
Hii saumu imenibadilisha, nimekuwa mzuri zaidi. Lakini kama mtu alivyokuwa na Ramadhani imekuja na imetoka yuko vile vile au mbaya zaidi, basi ile saumu kwake haikueleweka. Kwa hiyo kama haikueleweka itakuwa imepokewa vipi? Haikumfanya chochote. Lengo la saumu hakulijua. Saumu kama imekuja haikukubadilisha chochote nafsi yako, uko vile vile kama ulivyokuwa mwanzo. Yaani kama kulikuwa kuna mabaya uliyaweka tu reserve, saumu imekwisha tu umeyarudia yote. Wewe moja kwa moja jipime, saumu yangu ina matatizo, sikuitambua. Bali ndugu zangu, ukiangalia kwa kina hizi ibada alizoziweka Allah ziko sura hiyo hiyo. Hata swala Allah anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala tabia yake inakataza mambo machafu. Kwa hiyo kama siku zote unaswali, siku zote unaswali, lakini uko vile vile tu, mbovu tu, mbovu, unaswali vipi wewe? Yaani tujipime katika hizi ibada zetu. Kwa hiyo wema waliotangulia kwenye hii somo ambayo ndio mnasaba, kila mmoja ajikague, nimebadilika kidogo? Kama nimebadilika, umetambua saumu yako ilifanya kazi na huenda Allah akawa ameipokea. Hujabadilika chochote, bali umekuwa mbaya vile vile. Allah atulinde na shari hiyo. Mwenyezi Mungu atulinde na ubaya huo. Kama mtu atakuwa yuko vile vile, kuna wasiwasi wa hii saumu, sio alama nzuri hizi. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani Surat Fatir aya ya 29, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina yatluna kitaba Allahi wa aqamu ssalata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Kwa hakika wale ambao watakuwa wanakisoma kitabu cha Allah na wakawa wanadumisha swala, haya mambo haya watakuwa wanasoma, ni endelevu wenye kukisoma kitabu cha Allah. Kwa hiyo Ramadhani kama ilikupa mazoezi ukawa unasoma, dumu kusoma. Uliswali, dumu kuswali. Wa anfaqu mimma razaqnahum, wakawa ni wenye kutoa, wenye kutoa tulivyowaruzuku. Ramadhani ilikupa mazoezi ya kutoa, dumu kutoa. Sirran wa alania, wakawa wanatoa kwa siri na kwa wazi. Hawa watu wakiwa namna hii, yarjuna tijaratan lan tabur, wanatarajia faida za biashara isiyodorora hata siku moja. Kwa hiyo tunakumbushwa kwamba yale mazuri tulisoma Qur'ani, tudumu kusoma, tuliswali vizuri tuswali, tutoe, tutoe, vivi vitu visiachwe. Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema maneno haya, afshu salam, toeni salamu sana, kila mmoja akimbilie kutoa salamu. Maneno haya ni ya Ramadhani peke yake. Kama Ramadhani ilikupa taufiki ukawa ni mtu unayejali hata kusalimia watu, dumu, ndivyo unavyotakiwa uwe. At'imu ta'ama, lisha chakula. Kama Ramadhani ilikupa taufiki, Mungu alikupa taufiki Ramadhani ukakaribisha watu wakala, au uliwapelekea watu chakula wakala, dumu. Wasilul arhama, na muunge udugu. Kama Ramadhani ilitupa taufiki hivyo, kwa Allah alitupa taufiki Ramadhani ikawa tunafanya hivyo, tukaunga udugu, tudumu. Mkifanya hivyo, wasallu billaili wannasu niyam, na muwe mnaswali usiku watu wakiwa wamelala. Ulipata taufiki ukafata qiyamul laili. Mungu ametupa taufiki hiyo katika Ramadhani, dumuni hivyo. Tadkhuluna aljannata bisalam, mtaingia peponi kwa amani mkidumu namna hiyo. Allah atujalie kuwa ni wenye kudumu kufanya hivyo. Allah ajalie darasa za Ramadhani ziwe na kumbukumbu njema kwetu kudumisha ibada hata kama tulifanya ni ndogo. Mungu atujalie katika hao. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara birahmatika arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan Wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.